Hii ni tipu za afya za mtaalamu Mandai, na tunakuletea vipindi kwa ajili ya kuweza kukumbushana, na tunataka tuzungumzie leo tatizo ama ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Tatizo ambalo hili la mkanda wa jeshi halina jina lingine, mara nyingi ndio jina ambalo linatumika sana na watu wengi wanafahamu. Na ni mkanda wa jeshi ni sehemu ya ugonjwa ambao unashambulia sehemu ya mwili, na tofauti na ugonjwa wa tetekuwanga. Tetekuwanga unashambulia mwili mzima, lakini mkanda wa jeshi unashambulia sehemu za mwili. Yaani sehemu gani? Mara nyingi unachukua sehemu kama vile upande mmoja wa uso, yani upande mmoja wa uso, au ni shingo upande mmoja pamoja na kifua, hata ni ziwa linakula upande mmoja, na mara nyingine inaweza kapiga hata kiunoni peke yake, kapiga kiuno tu upande mmoja ukazunguka upande mwingine wa pili basi. Na mara nyingi kutokwa na malengelenge na unatoka maji makali na kuwa na maumivu makali mno yanaambatana na homa kali. Na ugonjwa huu wa mkanda wa jeshi ni matokeo ya virusi kushambulia sana, na bahati mbaya zaidi hakuna dawa maalum ya kuweza kutibu ugonjwa. Maanake unapokuingia lazima ukushambulie, lazima ukuletee athari. Na dawa zinazotumika mara nyingi ni kuweza kuponyesha majeraha yasikushambulie sana ama asikupe maumivu makali. Na hata ukienda hospitali wanakupa dawa kwa ajili ya kukausha yale majeraha. Sasa tunataka tufanyeje? Tunataka tufanye kuna baadhi ya mimea ambayo tukiitumia sisi inasaidia kuweza kukausha yale majeraha kwa haraka zaidi. Na haya majeraha mara nyingi yanaleta maumivu mpaka ndani ya mwili. Tunataka tulete mmea upi? Tunataka tukuletee mmea unaitwa mtunguja au nyanya chungupori. Tukichukua yale matunguja ama nyanya chungupori tukisaga hivi ama tukipasua, tukakata vipande vidogo, tukitwanga ikawa laini, kuna majimaji huwa yanapatikana pale. Na tukishatwanga ikiwa laini, tunachukua yale majimaji au tukiblend yale majimaji, tunabandika sehemu ile yenye athari. Tukibandika kwa asubuhi na jioni, mara nyingi haichukui muda mrefu yale majeraha yanapona. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unaweza kuchukua majani ya mnyonyo, tunaita castor plant. Huu majani ya mnyonyo tunaponda, inakuwa laini kama vile mithili ya kisamvu. Tunabandika ile sehemu yenye hiyo iliyopatwa na shambulio. Baada ya siku 5-6, majeraha yote yanaisha. Hii ndiyo tiba ambayo mara nyingi hutumika sana na walitumia sana wazee wetu kwa muda mrefu, na walipata mabadiliko makubwa kwa wale ambao waliopata shambulio hilo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una shambulio kama hilo, hebu tumia huo mchanganyiko, utaona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kiufupi kwamba tatizo la mkanda wa jeshi ni tatizo ambalo linalotokana na virusi na linapata tiba kutokana na mimea iliyopo kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kama hii mimea unaifahamu na una shambulio hilo, basi wala usifadhaike, tumia, utaona mabadiliko makubwa. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie na afya njema, kwa sababu tunaleta tips za afya, na wewe ambaye miongoni mwa watu ambao wanahitaji msaada wa changamoto mbalimbali zinazokusumbua, basi usisite. Kama una changamoto zozote, nipigie namba zangu. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Basi nikutakie siku njema, nikutakie afya njema, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yako. Bye bye.